Baki, tujaribu tena, tunayo nafasi ya kuanza tena. Baby, tunayo nafasi ya kujikosoa, haturudi nyuma kamwe. Haturudi nyuma kamwe, haturudi nyuma kamwe.
Baby,
Nakuomba please, baki na mimi.
Baby, please.
Nakuomba baki, tujaribu tena, tunayo nafasi.
Tunayo nafasi.
From Dar es Salaam, Tanzania, Kidum's next destination was supposed to be Kakuma refugee camp in Turkana, now Turkana County. However, when he landed in Nairobi, he registered as a refugee but declined to proceed to Kakuma. He decided to begin life afresh here in Nairobi.
Nilisusia, nilisema sasa isiwezani, acha nipambane tu hapa basi. Bora mimi najua naheshimu sheria za nchi za wenyewe, naheshimu usalama wa wenyewe basi. Kenya ni nchi huru, hakuna mtego, hakuna Kenya hajawahi kutia mtego mtu. Wakimbizi wako wengi, sili kote wanajaa wakimbizi. Wasudani walikuwa hapa, John Garang alikuwa hapa. Sasa mtego gani Kenya inawekega watu? John Garang hajakaa kwa kambi.
Penzi wewe, penzi wewe, nieleze vipi mimi taweza kuishi bila wewe, ukiniacha ukienda zako. Penzi wewe, kama ni ukweli yale nasikia kwa majirani ya kwamba utakuja kwenda zako, uliniahidi tutakuwa tukijadiliana.
At that period, live bands had become popular in all major entertainment joints here in Nairobi. Kidum, who developed interest in music when he was still a child, started to frequent spots where live bands performed every evening. One day he appeared to be at a right place at a right time. A member of the Hot Rod Band was running late.
Nikaenda sehemu nyingine kwenyewe wako napiga muziki, walikuwa wanakosa mtu wa kucheza drums, nikawachezea wasikia vizuri, ikabadilika yote. Kuanzia hiyo siku nikakuwa mcheza drums. Basi nikaanza sasa kukaa Nairobi nikipiga muziki, na Wakenya wamenitambua kama mpiga muziki.
And that is how his status changed from a refugee to a now music superstar.
Mungu ako na plan.
Namba moja, Yesu we. Asante Bwana. Namba moja. Nafasi yote kwa Yesu.
Naonaga story yangu ni kama yule jamaa Joseph wa Biblia. Naonaga hivyo.
Nimezama ndani ya bahari ya penzi lako, siwezi kusonga mbele, kurudi nyuma, sijielewi.
Kila kitu nilikuja kulani kwa binadamu iko nacho yake binafsi. After kugaidiwa, after kukua mentored, after kusomeshwa, kufika university, kuhitimu, kuna ile kitu binafsi uko nayo ambayo inakudrive wewe mwenyewe, morali yako.
Na Bwana amenigusa mwenyewe na mkono wake, sasa nahisi niko kifuani mwake, sasa nahisi nina ulinzi dhidi ya shetani. Anaweza yote, Mungu anaweza kweli na uzima.
Mimi nafanyaga gospel kulingana na ushahidi binafsi niko nao, relationship niko nayo na huyo Mungu mwenyewe. Nilitambua nikiwa bado huko Burundi, hizo pita pita zangu za nchi na nyingine, ukimbizi, refugee camp, nini na nini. Sasa naendaga natambua Mungu wangu kwa hiyo matatizo yote.
Shetani kwa jina la Yesu, tukisema kwamba shetani shindwa, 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 shetani shindwa, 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 shetani toka, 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 shetani toka, toka.
Kidum, who is a Roman Catholic, is a musician who cuts across Unlike other artists, he doesn't limit himself to any genre of music.
Watu wa secular waweke hapa na watu wa gospel waweke pale. Chini ya jua ni kitu gani ni common wako nayo? Talanta. Na hiyo ni moja. Pili, ni nini yenyewe wote wanapenda? Ungali kwa talanta tu. Ile wanapenda wote ni pesa, mapato, baraka, vitu kama hizo.
Navuye hano niruka ngana ikirori sanywe no kuguhoza, numvise ijwi ndi kwa kure biranga mu nda, imbega abo ibande bagusotora conco ku biti no ku mabuye, niruka bwangeregere nibaza yuko ari ibyakugoye shisi yo sanga uri wenyene, sanga urisinze wifumbere duteye ikigongwe. Kwino kwino shenge kwino reka kurira, kwino shenge ihanagura amosozi amosozi mave nanje ndira. Kwino shenge kwino reka kurira ihanagura.
The musician is permanently grounded in Kenya.
Kenya kwa jumla ni mzazi wangu wa pili mwenye aliniadopt nikiwa nimekimbia kama mkimbizi.
He fled his country Burundi at the age of 21. Now he has lived in Kenya for another 22 years. At 43 years now, what is his future plan?
Mimi ni muziki. Kufikiria kwanza story ya kufikiria kitu ya pili ni nikifika 50 in 8 years. Hapo nafikiria kitu ya pili tena na muziki. Na mostly itaweza kuwa charity. Kufanya vitu community works. Vitu za kurudisha mkono kwa jamii.
Sote tunasema asante Mungu, asante Baba, ukipambazuka sote twaamka, shughuli mbalimbali kuna kule pana pale, majukumu yetu na shughuli zetu na juhudi zetu kwa mkate wa kila siku. Oh yeah. Kijana, maisha ni safari, inabidi kuongeza kasi kwa mbio zako. Mwenzangu, maisha mapambano, ukiwa na kipaji wacha kuzembea, mwisho wa siku weka chakula mezani. Kimbia, kimbilia jamii yako, kimbilia taifa lako, kamilisha ndoto zako. Kimbia, oh, oh, oh. Kimbia, yeah.
Duncan Khaemba, KTN, The Untold Story.